Kama haujaangalia part 1 hadi part 3 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ili uweze kulielewa ili goma kali vibaya mno. Lakini usisahau kusubscribe. Kabla hujaanza kuangalia, subscribe kwanza, kwa sababu utamu wa filamu unakuja na kusubscribe. Na usisahau kuwasha alama ya kengele ili tunavyoweka movie tu upate taarifa. Oi, twenzetu. Caesar pamoja na wenzie akati wanaanza kuchunguza sasa wakitumia binocular, wakamwona Winter akishirikiana na binadamu bwana. Wakawa wamejua wameingia kwenye tenti gani, wakamtegea pale bwana. Jamaa bila kujua akasikia sauti ya Caesar, "Winter." Jamaa alishtuka sana yani, kwa sababu hakutegemea hata kidogo kwamba jamaa wangefika pale na wangempata. Caesar akamwambia, sina muda wa kupoteza, naomba uniambie kanali amejificha sehemu gani. Lakini Winter akasema kanali ameondoka kwenye hii camp, ameenda huko boda kwenda kuonana na wanajeshi wanaotokea kaskazini ambao anawaleta hapa kuongeza nguvu. Walivyomkona pale Caesar, Winter akaamua kuongea ukweli bwana na kusema kwamba yeye ndiye aliyetoa taarifa kwa yule kanali na kumwambia familia yake bwana Caesar pamoja na yeye wanapolala, ili kanali akifika pale awaangamize wote. Na lengo lake la kufanya hivyo lilikuwa ni kwa ajili ya kumuokoa Red Donkey ambaye alikuwa ameshikwa na hawa binadamu. Caesar alikasirishwa sana kudadadeki kwa sababu familia yake ilikuwa imekufa kizembe sana na aliyesababisha kifo cha familia yake ni yeye. Lakini Winter alivyoangalia hivi akawa ameona binadamu kwa nje ya lile tent, ikabidi apige kelele pale ili waingie waje wamsaidie. Walivyoona vile bwana, wakamkaba na kumtuliza pale pale kimya kimya. Walivyoona haelewi, Caesar ikabidi amuue kabisa pale pale kimya kimya yani. Wakawa wamerudi kwenye kempi yao ile jioni bwana, na lile jambo lililotokea muda ule lilimuuma sana. Aliumia zaidi kwamba walimwamini sana Winter, lakini Winter ndiye aliyosababishia kifo cha mtoto wake na kifo cha mke wake. Ilipofika asubuhi, Morris akamwambia wanajeshi wako safarini sasa, wanatoka na magari yao bwana. Wakaanza kuwafuata wale wanajeshi mpaka wakafika kwenye milima ambayo imejaa snow vibaya mno. Kwa wale ambao hawajui snow, snow ni ile barafu nyembamba, yani nyepesi zaidi, inashuka kama mvua. Lakini walishangaa walipofika kule, wakuta wanajeshi wanapigana risasi Wakawa wamejificha wakizani wanashutiwa wao. Lakini wale wanajeshi walivyoondoka, walipofika pale walishangaa kuona kuna wanajeshi wakiwa wamelala chini wamepigwa risasi. Wakasema hawa binadamu ni watu wa namna gani? Mbona wanapigana na kuuana wao kwa wao kinyama kabisa kiasi hiki? Lakini walivyowafungua wale binadamu walishangaa kumuona miongoni mwa wale binadamu alikuwa yupo hai. Caesar alivyojaribu kuongea na yule jamaa akagundua kwamba jamaa hawezi kuzungumza na alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Ili asiendelee kupata maumivu, akaamua kummalizia ili amsaidie. Imagine mtu anakuua anasema anakusaidia. Da, ise. Lakini hapo tunaona wale masoko walikuwa wameshapoteza ile njia ya wale wanajeshi wengine waliokuwa wanawafuata. Basi wakapanda juu ya tawa. Unajua yale matawa marefu ya internet yale, ya mitandao ya simu sijui tuseme, wakapanda juu kabisa ili waangalie kwamba hao wanajeshi wameelekea sehemu gani. Wakiwa kule juu bwana, walishangaa kuona kuna mwizi akiwa amevaa jacket ambaye alikuwa amesneak in kwenye farasi wao pale na kutaka kuwaibia bwana. Luka akawa amemuona jamaa bwana, akapiga kelele mbaya sana yani. Na yule mwizi akaanza kukimbia na farasi. Wakaanza kumkimbiza vibaya mno bwana. Wakawa wamemkimbiza mpaka sehemu moja ambapo yule mwizi akawa amemwacha farasi na yeye ameingia kwenye majengo kwa sababu kulikuwa kuna mji ambao umetelekezwa maeneo yale. Wakaanza kufuata kelele walizokuwa wanazisikia maeneo yale bwana, mpaka sehemu moja kama sehemu ya kuchomea moto hivi, wakiwa wamepoint mashine zote kwenye lile tundu bwana. Ghafla kitu cha ajabu kikatoka kule, na hakuwa binadamu bwana, alikuwa ni sokwe mwingine ambaye alikuwa amevalia nguo za binadamu. Na jamaa alivyotoka kule alijulikana kwa jina la Bad Ape, yani maana yake sokwe mbaya, akiwa ameinua mikono yake juu kwa maana kwamba alikuwa na surrender kwao. Lakini walivyojaribu kuzungumza naye kwa lugha ya alama, jamaa hakuweza kuwaelewa hata kidogo. Na Rocket akasema huyu jamaa sisi hatujawahi kumuona hata mara moja. Na hapo tunamuona yule sokwe mbaya akavua koti lake na kwenda kumvalisha yule mtoto, kwa sababu yule mtoto alikuwa anaona baridi sana. Na wakawa wamekaa kwenye moto, na jamaa akaanza kuwaelezea pale, anawaelezea kwamba yeye pia alitoka kwenye ile zoo ambayo Caesar ndiko alikochukuliwa, ashai kuishi pale mara moja, na kuelezea ni namna gani wenzake waliuliwa na hawakuweza kabisa kusurvive, na yeye akawa amefanikiwa kutoroka. Na alifurahi sana kuwaona hawa Sokwe wengine wakiwa hai. Akafurahi na kushare chakula na wale kwamba aisee na chakula hiki na nini. Unajua huyu alishakuwa mjanja mjanja wa maeneo yale na akawa anaiba vyakula kwa wanajeshi nini. Lakini Caesar akauliza, hiki chakula umekitoa wapi? Huyu Dudubaya, tumuite Dudubaya kwa sababu ni sokwe mbaya anajiita. So tumuite Dudubaya. Dudubaya akasemaje? Nimepata chakula hiki kutoka kule boda, kwenye kambi ya wanajeshi. Nikienda kule na sneak in naiba, ndo naleta huku. Caesar akasema utatupeleka huko, lakini Dudubaya akasema hapana. Mimi kule napaogopa sana. Mara ya mwisho nilienda kule ilibaki kidogo nifariki. Lakini yule binti alivyolala sasa, Dudubaya akaanza kuwaelezea kwamba nikimwangalia huyu mtoto nakumbuka sana kwa sababu mimi pia nina mtoto na huyu mwanangu alitekwa na binadamu kule boda, ndio maana naogopa sana kwenda huko. Sasa hichi kikundi pamoja na Dudubaya na wenyewe wakawa wameongozana na kufika mpaka eneo la boda. Wakaanza kuangalia kwa kupitia binocular zao pale. Wakati wanaangalia waliona kuna binadamu karibu sasa. So hawawezi kabisa kusogelea ile camp kwa sababu binadamu walikuwa wanalinda sana maeneo yale. Lakini tunaona kumbe binadamu walikuwa wamewashawashtukia wale sokwe bwana. Wakawa wamepiga risasi ambayo Luka kama ameiona, akamsukuma Caesar na akamlukia binadamu akamuua. Luka yeye ndiye akawa amepigwa risasi ambayo ilitakiwa impate bwana Caesar. Na yule binadamu mwingine aliyokuwa pale na yeye wakamuua bwana. Lakini Luka alikuwa ameumia sana sana. Luka akavuta pumzi yake ya mwisho na Morris akasema, Caesar, hii mission ni ngumu sana. Naomba tuiahirishe. Tuende tuka join sokwe wengine, tuendelee tunahamia. Rocket akasema haiwezekani, ni lazima tukalipize kisasi. Lakini Morris akasema mbona unaongea kama Koba? Kwa sababu Koba naye alikuwa na mentality hizo za kutaka kupigana kila muda. Caesar akasema sikilizeni, naomba ninyi mrudi mka join na sokwe wengine, lakini mimi ninaenda kupambana na hawa binadamu. Najua nitakufa, sitorudi, lakini nitakuwa nimewapunguza vibaya mno. Lakini Caesar wakati anaenda kule alikutana na hali ngumu sana, kwa sababu alikuta kuna sokwe kibao wamekamatwa na wamefungwa kwenye misalaba kudadadeki. Ilikuwa ni experience mbaya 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 mno. Na alivyosogea mbele akaona masokwe kibao wakiwa wamekamatwa, yani wale wenzao wote wapo kule chini, rafiki yangu. Lakini muda huu akawa amemuona sokwe mmoja akiwa bado yuko hai, akamfungulia na kuanza kumhoji pale. Akamwambia tukiwa njiani tulikamatwa. Muda huu hawakutuua kabisa, lakini walitukamata kama watumwa, na ndio maana sisi wengine ambao tulikuwa wabishi wakatufunga kwenye misalaba kiasi hichi. Wakati Caesar anamwangalia yule jamaa, roho ilimuuma sana. Bila kuangalia nyuma yake, kumbe Red Donkey alikuwa nyuma yake bwana. Akamtandika na banzi la mgongoni bwana. Caesar akaanguka chini, akazimia bwana. Ili anazinduka akakutana uso kwa sura na bwana Kanali. Kanali akamwambia nimekupata sasa. Wewe ulijifanya mjanja, si ndio? Ulijifanya unaniweza na kunisumbua. Sasa nimekudaka kwenye mikono yangu. Lakini Caesar akainuka kwa hasira akasema, na nimekuja kukuua mpuuzi wewe. Kanali akauliza kwamba, ehe, nilijua nimekuua siku ile. Sasa ni nani ambaye nilikuwa nimemuua pale? Caesar kwa huzuni na hasira akasema, mshenzi wewe, umeua mke wangu, umeua na mtoto wangu wa kwanza. Lakini Kanali akasema kwamba pole sana kwa kupoteza familia yako. Lengo langu alikuwa kuwaua wao, lilikuwa ni kukuua wewe. So ilikuwa ni mistake tu wao kupoteza maisha, kwa sababu umekuwa msumbufu sana na usikii. Kanali akamuuliza, umepataje location yangu kwamba mimi niko hapa? Nani amekwambia? Akaambia nilipewa taarifa. Lakini Kanali akamtoa Caesar, akisaidiwa na Red Donkey, punda mwekundu huyo, na kumpeleka moja kwa moja mpaka kwenye cage ambako wamemfunga Caesar, huku lile eneo likiwa limegawanywa katika maeneo mawili. Upande mmoja ulikuwa kwa sokwe wakubwa watu wazima, lakini upande wa pili kulikuwa kuna sokwe watoto. Lakini hapo tunamuona Caesar kwa mbali akamuona mtoto wake Cornelius. Alivyomuona mwanae kule, roho ilimuuma zaidi. Akasema nisingekuwa mimi, mwanangu asingekuwa katika hali mbaya kiasi hiki. Haya yote nimesababisha mimi. Lakini hapo tunaona wakiwa wanafunguliwa na wanatumwa waende wakafanye kazi ngumu sana. Walikuwa ni wafungwa ambao wanafanyishwa kazi ngumu mno, na hapo walikuwa wanajenga ukuta. Lakini Caesar akawa anaangalia tena kama kawaida yake, njia gani anaweza akatoroka. Akaona makombola yamezunguka kila eneo pale, ukijitikisa tu ni kifo. Lakini kuna sokwe akawa amemfuata na kumwambia, bwana, tuna siku ya tatu sasa hivi hatujala, hatujapata maji na tunafanya kazi ngumu sana. Lakini tunamuona sokwe mmoja akaa amesababisha ajali fulani kule ya moto sijui, na kanali akamwambia punda mwekundu kwamba mtie viboko huyo mjinga huyo. Na punda mwekundu kama kawaida akaanza kumchapa jamaa. Caesar ikamuuma sana, akamwambia acha, kwa nini unachapa ndugu zako? Oya, sokwe wengine walivyomsikia Caesar, basi na wao wakawa wamepata nguvu Na kuanza kuchanti pale kwamba uhuru ni wetu, tunataka uhuru ni wetu, Nyerere amekuja kutukomboa. Basi kanali akaambia wanajeshi pamoja na Red Donkey wamkamate Caesar na kumleta mbele yake, akamwambia piga magoti. Na hapo sasa tunamuona punda mwekundu anaanza kumchapa fimbo bwana Caesar. Na baada ya kumaliza, kanali akamfuata Caesar na kumwambia tafadhali waambie sokwe wenzako hao warudi kazini, waache huo ujinga wa kukufuatiliza wewe. Lakini Caesar akamwambia kudadadeke, haiwezekani, watu wangu wanahitaji chakula, watu wangu wanahitaji maji. Lakini kanali akawa amekasirika sana, akaua mmoja kati ya wale sokwe aliyekuwa pembeni ambaye alikuwa amechoka sana, na akapoint bastola yake kichwani kwa Caesar bwana. Lakini wale sokwe walivyoona hali inayoendelea pale bwana, ili waweze kuokoa maisha ya Caesar, ikabidi tu waanze kufanya kazi, hata kama walikuwa na njaa na kiu, wakaendelea na kazi bwana. Na tunamuona hapo Kano akamwambia Red Donkey amfunge Caesar. Lakini huku juu tunamuona Morris na wenzake pia wakiwa na ile binocular yao wanaendelea kuangalia mambo yanayoendelea kule. Roho zikawauma mno kuona wenzao wakiteseka kiasi kile, na wakaanza kutengeneza mbinu za kuenda kuwaokoa wenzao. Usiku ule sasa, usiku sana wa manane, punda mwekundu akamfuata bwana Caesar na kumfungua, akampeleka moja kwa moja kwa kanali. Kanali akamwambia, oya, ni marufuku kuingilia kazi zangu. Ukitaka kuniharibia kazi, next time hutokuwa hai tena. Nimekuonea huruma tu na nitaua watu wako wote. Lakini Caesar akamwambia, tafadhali, ninaomba uwape watu wangu chakula, ninaomba watu wangu uwape maji. Bila hivyo vitu hawatakuwa na nguvu yoyote ya kufanya kazi zako zozote. Lakini kanali akamwambia, acha upuuzi wewe. Kazi watakayoifanya ndiyo itakayonionyesha mimi niwape chakula au nisiwape, niwape maji au nisiwape. Lakini Caesar akampa warning kanali, akamwambia kuna wanajeshi wanatoka kaskazini na watakuja kukufanya kitu hapa na hautoamini. Lakini kanali alimuelewa sana Caesar yale maneno aliyoyaongea hapo, na alijua kabisa inawezekana anachokiongea ni cha kweli. Lakini akamwambia, sikiliza kwanza wewe, tunawakontrol nyinyi wapuuzi kwa sababu mkiendelea kuzaliana na mkawa wengi mtatuzidi sisi binadamu. Sasa haiwezekani mkawa wengi kuliko sisi na mkaiteka dunia yote. Akasema hapa karibuni tu kuna virus alitokea ambaye ilibaki kidogo auwe binadamu wote duniani, na sasa binadamu hatufikirii hata vizuri na hatuwezi hata kuongea vizuri kwa sababu watu wengi wamekuwa affected na ile virus. Akasema kutokana na hayo yote, hata mtoto wangu mimi alivyopata hilo tatizo ilibidi nimuue. Yaani jamaa akaonyesha kwamba yeye ni mtu katili vibaya mno. Yaani hata kama mtoto wake mwenyewe ameweza kumpoteza duniani, kitu kilichomfanya Caesar aone huyu jamaa ni mtu mbaya mno, hadi machozi yakaanza kumtoka. Na akasema sokwe wote inabidi wapunguzwe sana na wauliwe wote. Sasa nyie mnaojifanya mna akili, kwa sababu mkituzidi sisi binadamu hali itakuwa mbaya sana duniani, na sisi tuna akili nyingi kuliko ninyi. Na akamwambia kwamba hongera, hata nimekusaidia kuua familia yako, kitu kilichomfanya Caesar atokwe na machozi mengi na hasira ilikuwa imembana vibaya mno. Oya, Caesar akawa amechoshwa na yale maneno ya dharau kutoka kwa kanali, akamvamia bwana. Sasa punda mwekundu pamoja na Preacher wakawa wamembana pale sana na wakaweza kumkamata bwana. Lakini upande wa pili tunaona Maurice pamoja na wenzake wakiwa wanasogea taratibu kwa umakini mkubwa sana. Lakini wakati wanaendelea kupanga na kusogea, wanajeshi wakawa wametokea pale, ikabidi wakimbie wakaenda kujificha tena bwana. Asubuhi iliyofuata tunaona wanajeshi wakiwa wameamua kugawa chakula sasa na maji kwa sokwe, lakini wakimwacha Caesar ambaye amefungwa, amesulubiwa pale msalabani. Lakini tunaona Maurice pamoja na wenzake wakawa wamegundua kukiwa kuna andaki sehemu, na akawa wameshagundua sehemu ambazo ziko weak, wakaanza kuzichimba na zikawasaidia kufika pale kambini moja kwa moja. Lakini tukaona bwana Dudubaya na yule msichana wakawa wanaangalia na binoculars, wakawa wamemuona Caesar akiwa amefungwa msalabani. Selozi iliwauma vibaya mno. Lakini yule dogo akaamua kutoka, akamwacha Dudubaya pale. Yeye akaenda moja kwa moja bila hata kujizuia. Lakini kwa sababu Caesar alikuwa amefungwa pale na alikuwa na hali mbaya sana, mauzauza yakaanza kumjia kichwani, mara anamuona Koba akiwasaliti, unajua vitu kibao yani vikawa vinamtokea tokea pale. Lakini akamuona Red Donkey pale mbele yake, akamfungua na kumtandika boli la ngumi, na akasema kwamba hakikisha unafuata orders zote za kanali. Lakini tunaona akawa amepelekwa kwenye keji yake na yeye, na yule msichana akawa ameshafika kule kambini bila hata kuonwa, akampelekea mdoli bwana Caesar na akachukua chakula na kumpelekea Caesar pamoja na maji. Lakini akati anafanya hayo yote, kile kitendo kilimfanya Caesar Awe moved vibaya mno, na sokwe wengine wote wakajoin power na yeye, wakawa wamemfurahia sana yule msichana. Lakini muda huo wanajeshi wakawa wanatokea, wakamwambia yule mtoto ajifiche. Sasa Maurice pamoja na wenzake kati wamejificha, wakaamua kutengeneza distraction, na Rocket akaamua kwenda kujitoa mwanga bwana, akaanza kutembea anaelekea kwenye camp ambako wanajeshi wapo. Wanajeshi wakasema huyu nani tena? Wakamsogelea pale wakiwa na kanali bwana. Lakini wanajeshi walivyomzunguka Rocket akamsogelea nani? Punda mwekundu, na akamtandika ngumi moja matata sana, na wakaanza kugombana pale. Lakini kanali akamtia risasi, na risasi ile ikamfanya kanali aanze kuwaza kwamba inawezekana kuna masokwe wengi wako huko nje na wanajipanga kwa ajili ya kuja kutu attack. Lakini tunaona Red Donkey akawa amempiga sana Rocket na akaenda kumfungia. Ule usiku kama umeisha, ilipofika asubuhi sasa, Kanal yeye mwenyewe akaamua kwenda kumfungulia Caesar. Lakini akati anamfungua akaona kuna ule mdoli ambaye yule mtoto alimwachia bwana Caesar pale. Akaanza kujiuliza huyu mdoli ametoka wapi? Na akamwambia Caesar nenda kazini na wenzio. Lakini ile siku ya kazi sasa, Rocket pamoja na Caesar wakawa wanajadiliana na kupiga mahesabu makali sana, na wakawa wanawasiliana kwa kupitia lugha ya alama ambayo Morris naye kwa mbali alikuwa anatumia binocular, alikuwa anapata signals. Na hapo tunaona Morris pamoja na Dudubaya wakiwa wako milimani huku na wanafuata direction za Caesar. Lakini ule usiku baada ya kazi tunamuona punda mwekundu akiwa amemshika bwana Caesar na kumpeleka kwenye nini? Kwenye keji yake. Na wakati anamfungia mle akamwambia Caesar kwamba kanali amesema baada ya hii kazi kuisha ataua masokwe wote ukiwepo pamoja na wewe. Lakini Caesar akamwambia mpuzi wewe, huyo kanali wako hatofanikiwa hata kidogo. Lakini na wewe ninakuambia kitakachokupata hutoamini maisha yako yote, hata ukiwa huko kuzimu hautoamini. Lakini hapo tunamuona yule binti akiwa juu anawaangalia wale masokwe kwa kutumia binocular. Baadaye akakimbia na kumfuata Maurice kule kwenye andaki, akamwambia kwamba wamerudi sokwe wote na wameshaingizwa kwenye nyumba zao. Na hapo tunaona Maurice akamkabidhi jina huyu binti, akamwambia kuanzia leo utakuwa unaitwa Nova. Na upande wa pili tunamuona Dudubaya naye akiwa amechimba na amefanikiwa kutokea kule kwa masokwe. Na muda huo sasa wanajeshi walikuwa wameshaondoka wameenda kwenye maeneo yao ya kukaa. Lakini usiku ule sasa, bahati mbaya maji yakaanza kujaa kwenye lile handaki bwana. Sasa Caesar akapewa taarifa kwamba itakuwa ngumu kwenda kutokea kule kwa sokwe watoto kwa sababu maji yameshaanza kujaa na hatutoweza kuchimba tena. Sasa masokwe wakaamua watengeneze plani bwana, wakamrushia matope yule alikuwa anawalinda siku ile usiku. Jamaa akawa amemind kinoma na akasema kwamba nitawapiga risasi nyie. Wakaendelea kumrushia matope bwana. Kumbe wanamsogeza kwenye mtego wao, kwenye lile shimo bwana. Alipofika pale wakamdaka na kumuingiza chini huko. Wakachukua funguo pamoja na bunduki aliyokuwa nayo. Na hapo tunaona Rocket pamoja na Caesar wakiwa wanaongoza sokwe wengine mpaka kule kwa watoto, wakaenda kuwafungulia, na alipomuonana na mwanae akamkumbatia sana. Bwana wakaanza kutoroka kupitia lile shimo sasa kuingia kwenye andaki. Lakini Caesar akasema mimi nitabaki kumuonyesha kanali kwamba mimi sio mwenzake. Lakini bwana akati ameshakaribia tu kuwaokoa watu wote, jeshi la kutoka kaskazini likaanza kubutua ile kambi bwana. Akati wanajeshi wanakimbia kuelekea kwenye fence, lakini Preacher alishangaa kuona sokwe wote wameshaondoka. Na hapo vita ikawa inakolea vibaya mno. Tunamuona Caesar sasa akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha command, akamkuta kanali pale akiwa amelala, na akachukua bastola na kumwekea kwamba he, nimekupata sijakupata mpuuzi wewe. Lakini alishangaa kumuona kanali akiwa yupo kwenye hali mbaya sana, kwa sababu virusi vilikuwa vishamla na yeye alikuwa hawezi hata kuongea. Kanali alivyomuona Caesar akashukuru hata kumwambia tafadhali naomba uniue kwa sababu maumivu ninayopitia sio madogo. Caesar alikuwa ameenda pale kwa lengo moja tu la kumuua na kulipiza kisasi, lakini akaanza kumuonea huruma. Unajua Caesar alikuwa ana roho ya utu sana, akaanza kumuonea huruma pale bwana. Lakini baadaye tunaona kanali akachukua bastola na kuamua kujiua mwenyewe bwana. Lakini kule tunaona vita imepamba moto vibaya mno. Wanajeshi wakiwa pamoja na lile sokwe Red Donkey wakawa wamewaona wale sokwe ambao wanatoroka, wakaanza kuwashuti bwana, wakawa wamewaua kadhaa. Caesar alivyoona akasema kudadadeki zenu nyie hamnijui mimi, akachukua mabomu bwana. Lakini muda ule punda mwekundu naye akili zikawa zimemrudia kwamba kwa nini nafanya hivi kwa ndugu zangu? Kwa nini naua ndugu zangu mimi? Sasa wanajeshi walivyomwambia awaletee mabomu, akawa amemuona Caesar akikimbilia huku akiwa amebeba mabomu bwana. Na Caesar akawa anataka kurushia bomu kwenye tenki la mafuta ambalo lilikuwa limepasuka ili awalipue wote wale kudadadeki. Lakini hapo tunaona Preacher akawa amemwahi Na kumtia mshale wa mbavu. Na hapo tunaona kabisa Caesar alikuwa hana ujanja tena, kwa sababu alipigwa mshale mbaya sana na Preacher alikuwa anakaribia kummalizia kabisa sasa. Na hapo ndipo Red Donkey naye akawa amemrushia bomb Preacher, akawa amemuua pale pale, kwa sababu nafsi yake ilimsuta vibaya mno. Na alivyogeuka Caesar kuangalia, akaona mtu aliyefanya kile kitendo alikuwa ni Red Donkey. Na hapo hapo wanajeshi walivyomuona Red Donkey kwa kile alichokifanya, wakamtia risasi ya kichwa na wakaanza kumpiga risasi Caesar bwana. Caesar akajitahidi kukimbia na kuchukua bomu moja akalirushia kwenye ile tenki ya mafuta na bonge la mlipuko likatokea pale. Akakimbia haraka na kuingia kwenye handaki bwana. Alivyotoka kwenye lile handaki bwana, akawaona wanajeshi wa kaskazini sasa wakisherehekea ushindi kwamba wao wameshawaua wale wanajeshi wa Marekani wote. Lakini wakati jamaa wanashangilia, furaha yao ikaisha pale pale baada ya kuona sasa ule mlipuko ulikuwa umefumua barafu kutoka milimani huko, barafu ilikuwa inakuja yani kama kimbunga kudadadeki. Wale wanajeshi wakaanza kukimbia na wao, lakini kabla hawajafika mbali, ile snow ikawasafisha wote, ikawa imewafukia vibaya vibaya. Lakini Caesar alikuwa ameumizwa, akakimbia kwenda kutafuta sehemu ya kujihifadhi, na hapo akawa amepona. Na sokwe kibao wakawa wamefanikiwa kupona kwa sababu wao walidandia miti, na hapo vita ikawa imefika mwisho. Baadaye tunawaona masokwe wamefanikiwa kuvuka na kusafiri umbali mrefu sana, na wakawa wamefika sehemu nzuri sana kwenye savana. Si unajua savana tena Afrika hiyo manake. Lakini Morris alipatwa na huzuni mkubwa sana alivyoona kwamba vidonda vya Caesar ni vikubwa sana na uhai wa Caesar haukuonekana kama utaendelea kuwepo, na alikuwa amepoteza damu nyingi sana. Caesar akamwambia, usijali Morris, mimi niko sawa bwana. Akamwambia, angalia sokwe walivyokuwa na amani huku, wanaishi kwa amani, wanafurahia maisha. Akasema sasa huku wewe unaweza ukaendelea kuwaongoza, hata mimi nikifa hapa namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwapa maisha haya. Oya, kwa mara ya kwanza Morris akatoa sauti na kusema kwamba nitawalinda sokwe wote uliowaokoa, na mtoto wako ndiye atakayekuja kuwa mfalme wetu na kiongozi wetu mkubwa. Nitamlinda na nitamlea kuwa kiongozi bora. Na hapo Bwana Caesar aliposikia hayo maneno akavuta pumzi ya mwisho na kukata roho. Na ndio ukawa mwisho wa Bwana Caesar. Na baada ya kuingia kaburini, Caesar hakuacha hata kidogo kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye filamu zetu, na aliipenda sana hii channel. Sasa wewe ni nani? Najua unatupenda vibaya mno. Kwa nini usisubscribe? Kwa nini usicomment? Kwa nini usilike? Kwa nini usishare filamu hii? Oya, nawakubali vibaya mno. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so so much. Cheers.